Baada ya kustaafu kutoka jeshi la wanahewa, Kanali Alias Mbui alijitosa katika ufugaji samaki. Mbui amekuwa akifuga samaki kwa miaka 13 sasa, licha ya gharama ya juu ya kuwalisha samaki hao na ukosefu wa soko katika kaunti ya Embu ambavyo sasa vinatishia biashara yake. Tizama. Maji yasiyo na chumvi kutoka chemichemi za Mlima Kenya ni mazingira bora kwa ufugaji wa samaki kwa kanali mstaafu Alias Mbui. Kwa miaka 13 sasa, Mbui ametia guu katika ufugaji wa samaki ambao haujaenziwa na wengi, samaki aina ya trout.
This trout fish is also not very known. Not very many people know about trout. For example, when you tell somebody about trout, they start wondering, now what is that? Is that fish or some kind of an airplane? The one or two animals, cows, sheep, goats. And I realized it was a lot. Most of the times I'm asking for vet officers to come and look at my animals. I'm doing what, so many things. But I realized fish, once you get fish and you put it in the water, that's all.
Samaki huyu ambaye huishi katika maji yasiyo na chumvi na kwenye mazingira baridi, kwani mazingira machafu husababisha hasara. Hapa ndipo Mbui hujikumbusha maisha yake ya wanajeshi.
The scariest mission is when I asked the Pakistani army to escort me to the rebel side on one evening, and I was invited to go and get some guns from one of their commanders, one of the rebel commanders, and they refused. The Pakistanis refused to escort me.
Ingawa yeye ndiye mkulima wa pekee wa aina hiyo ya samaki katika kaunti ya Embu, anasema gharama ya kuhifadhi samaki aina ya trout ni ya juu zaidi kuliko samaki wengine.
It is very, very expensive. If I increase this fish, then I will be required to buy more feeds. If I buy more feeds, my profit goes low, goes low. So if the government can come in and subsidize that fish feed, I can assure you we'll have enough fish to feed Kenyans.
Hata hivyo, Mbui anawahimiza wakulima kujitosa katika ufugaji wa samaki wa aina hii.